Last commercial. Uta introduce on camera 4.
So,
Then we introduce headlines. Then we'll start with story 1. Man drowns in Chesonoi Dam in Ololmasani, Narok County. Hey, hizo majina utayapitia vizuri kwa script. Yachanganya, yachanganya kweli.
Allah Ololmasani.
Ololmasani, Narok County. Utaangalia tu hizo spelling.
Sawa.
Aya, stand by. We are on the clock. We're on the clock. We're on the clock. Stand by.
Iko sawa.
We're on the clock. Montage next. Montage next. Aya, Lulu uko sawa?
Yep.
Okay. Be comfortable. Tunaingia montage. Stand by and run it. Montage is on. Montage is on. Once again, introducing on camera 4, then introduce headlines. Stand by. All right.
Headlines hakuna.
Stand by. Coming to camera 4 in 3, 2, 1, and let's move 4 slowly. Coming to you and you're on.
Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu kwenye taarifa kuu nafahamika
Headlines hakuna. Headlines bado.
Stand by.
kama Lulu.
3. Hakuna. In 3, 2, 1, straight on cam 2 and you're on, Lulu.
Naam, karibu mtazamaji, nafahamika kama Lulu Hassan. Tunaanza na taarifa ya tanzia ambapo timu ya pamoja ya wapiga
Mbona hukuniambia?
Nimekwambia haiko backup imefika bado.
mbizi kutoka kaunti za Bomet na Narok ilifaulu kuopoa mwili wa mwanamume aliyezama kwenye bwawa la Chesonoi
Stills.
Run.
huko Ololmasani, kaunti ya Narok. Inaarifiwa kwamba Weldon Kipngetich mwenye umri wa miaka 21 alizama na kufa maji alipokuwa akiogelea katika bwawa hilo hapo jana. Na kwa mujibu wa meneja wa idara ya maafa kaunti ya Bomet, Stanley Mutai, anasema kwamba mwili wa marehemu ulipelekwa katika makafani ya hospitali ya Kapkatet. Vijana na umma kwa ujumla wameonywa kuwa waangalifu na kusherehekea sikukuu za Krismasi na mwaka mpya kwa tahadhari, hasa karibu na vyanzo vikubwa vya maji.
Stand by with story 2. Mombasa business operators decry harassment. Coming to you, Lulu, in 5, 4, 3, 2, 1, and you're on, Lulu. Go.
Mtazamaji, huku shamra shamra za Krismasi zikiendelea, wafanyabiashara na wachuuzi kaunti ya Mombasa wanalalamikia kuhangaishwa na maafisa wa kaunti wanaowafurusha kutoka maeneo wanayotegemea kupata riziki zao.
Stand by. Run it.
Wafanyabiashara hao wametoa wito kwa serikali ya kaunti kutoa mwelekeo wa sehemu mwafaka za kufanya biashara. Kadhalika wamelalamikia ukosefu wa maji safi kaunti ya Mombasa.
Up sound. We go to story 3. Bill to secure jobs for rehabilitated prisoners.
Na kitu wanafanya tunajua, wanachukua street boys, wanafungua kampuni zao,
Pre-listen, Lulu. Yes, mama.
Alikuwa anaambia ona ile hospitali hiyo hosi ya Kapkatet.
ndio unaweka tenda waseme kwamba we are balancing and the community.
Hiyo ya nini? Ya Narok.
We know
Amepelekwa Kapkatet, hapo ndo nilipata accident nikakimbizwa.
and we can track it
Ah.
Huwa nikisikia nasikia kutoka naliweka nasikia.
and we can tell them.
Pole. Hapo ndo ulivunjikia ile mguu yako? Ah, pole pole.
Hiyo ndio maana sahii Mombasa
We.
Ndo hospitali nilipelekwa.
kuna umaskini ya hali ya juu
Hospitali.
Nilipelekwa Siloam. Hapo ndo
imeingia, hata watoto wanachinja watu barabarani.
Atulipeleka wapi? Ongeza sauti kidogo.
Kwa tunaomba tu county
Wapi?
nilipelekwa Siloam Hospital.
government kuungana na the national government wapate
Siloam Hospital.
Lakini accident nilipata Kapkatet.
Oh, Kapkatet.
Lakini unaona watu nilikufa.
I have 5 seconds. Lulu kimya, stand by.
utalii ili wapate kuboresha sekta yetu ya utalii jijini Mombasa.
Coming to Bill. Bill to secure jobs in 3, 2, 1, and you're on, Lulu, go.
Na kwingineko, mbunge wa Saboti Caleb Amisi amesema kwamba atawasilisha mswada bungeni wa kuishinikiza serikali kuwapatia ajira wafungwa wanaoachiliwa huru baada ya kupata ujuzi mbalimbali wakiwa magerezani.
Stand by. Run it.
Akizungumza wakati wa hafla ya kuwapa zawadi za Krismasi kwa wafungwa katika magereza matatu mjini Kitale, Amisi amesema kwamba mpango huo utasaidia kupunguza ukosefu wa ajira na kuwawezesha wafungwa waliomaliza vifungo vyao kuanza maisha mapya kwa njia bora.
Up sound. Release and Lulu. Alafu ulikaa huko for how long?
Sikumaliza hata 2 hours.
Eh?
Sikumaliza 2 hours, walinifanyia first aid.
Oh, haukuumia sana.
We, nilikatika, nilivunjika mguu.
Si ungeachwa ulale hata kidogo.
Hiyo time Standard Group walikuwa wamekasirika, eh?
Oh.
Nilikuwa Standard, eh?
Oh, ulikuwa standard by then. Oh.
Wakatafuta chopa, hakuna chopa.
Chopa. Ulikuwa unataka kuletewa chopa.
Ilikuwa mbaya, waliokuwa juu nilikufa.
Ah, pole.
Alafu traffic police moja akapigia mwanake anambia nimekufa.
Sahii Rashid angekuwa na mke sasa.
Tema hiyo mate. Mate.
Nasema angekuwa. 10 seconds, stand by.
Kenyans urged to share with the less fortunate. Stand by.
Hajawahi oa.
Coming to you at Yange, coming to you in 3, 2, 1, and your only go.
Huku sherehe za Krismasi zikiendelea ulimwenguni kote, Wakristo, serikali na mashirika ya kijamii yametakiwa kuwakumbuka watu wa mapato ya chini pamoja na wanaorandaranda mitaani kama njia mojawapo ya kuonyesha upendo.
Run it.
Akizungumza na wanahabari jijini Mombasa kwenye hafla ya kuwapa chakula washukiwa katika kituo cha polisi cha Central pamoja na familia za watu wanaorandaranda mtaani, afisa msimamizi wa kituo hicho Koplo Mwanza Kulola amesema kwamba kando na msimu wa sherehe, ipo haja kwa jamii kuwasaidia watu hao, ikizingatiwa kwamba tayari wengi wao wamekosa matumaini maishani.
Up sound. Hizo name cards uko nazo?
Waige huu mfano.
So after this story, we go to story 5.
Hawa watu wenzetu ni vile wako.
Nandi Hamisi border residents receive Christmas gifts.